Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia ambazo huwa napenda tunyoroshe. Naongea kuhusu tabia chwara. Na leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Kuna kisa kimoja nilisoma juma hili ambalo linakamilika kuhusiana na mzee mmoja ambaye alifika mahali paka akaanza kusutwa na wenzake. Wanasema wewe mzee wa aina gani? Kisa na maana huyu mzee sijui nini inafanyika, lakini mzee mwenyewe anaonekana kunona, anaonekana kuwa na afya nzuri, lakini mke wake na watoto wanakondeana mpaka unashindwa, kwani wale ndio wanaenda gym ya haendi gym? Kwani nini hula? Naam, uchunguzi ukafanyika. Uchunguzi uliofanyika ikabainika kwamba mzee anamalizia pesa zake kwa hoteli, yeye yuala kwa mahoteli kule na anaacha ndoa ya familia yake wakikaa na njaa. Tabia gani hii? Wewe umeamua kuwatesa watoto wako uliowazaa mwenyewe? Hiyo ni tabia chwara. Eti wala kule minofu huku wakiteseka. Wengine wanaacha watu familia zao mashinani, alafu wenyewe wanakula minofu mjini. Na hata huyu naye hata si mashinani, walikuwa wanaishi pamoja. Lakini jamaa akitoka hoteli kazini, pitia hoteli yuala shiba. Kwa hivyo ananona huku watoto wakikondeana, wanakaa kwa shokoa kama gonjwa, yani miguu za gongana huku kule, na mzee ananona, manguo anabadilisha tu. Hiyo ni tabia chwara. Mi husema hivi, unavyofanyia mtu mwingine, tafakari kwamba iwapo nawe ungefanyiwa ungesikiaje? Na hawa watoto viumbe hawa ambao umewaleta duniani, Mungu alikusaidia ukawaleta duniani, je, wana makosa yepi? Unawatesa vile unawatesa? Tabia hiyo achana nayo. Kwa hivyo kwenye Vijimambo tunasema achana na tabia chwara. Hiyo ni tabia chwara sana. Naam, ni Vijimambo nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Nasema achana na tabia chwara. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Achana na tabia chwara kwenye Vijimambo hii leo. Bye bye.